Marko sura ya 7 mstari wa 37, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo hayo vema, viziwi awafanya wasikie, na wabubu wanasema amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa kuwaona nyinyi nyote. Mungu awabariki sana. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Na salimu wale ambao wako wananifuata mbali na karibu. Mungu awabariki sana. Nashukuru wewe mgeni ambao umefika hapa. Mungu akubariki. Nashukuru kwa waimbaji wote ambao wametuimbia leo. Mungu awabariki sana. Na naomba Mungu abariki nchi ya Kongo ambayo Mungu ametaka tuzaliwe ndani. Mungu abariki nchi ya Kongo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye haunijui, mimi ni Reverend Pastor Moise Magaju. Niko mchungaji hapa, ila nasimamia community panasema Seremo Kongo. Tuna makanisa Kalemi, Bukavu, Goma na ingine naanziwa, iko naanzishiwa Beni na ingine Kampala. Mungu awabariki sana. Haleluya. Tulikuwa hapa tukizungumza juu ya Mungu iko en action. Seigneur. Haleluya. Niko nataka niambie mtu mmoja hapa. Siku ya leo iko tofauti na zingine. Mungu ninayeamini atafanya vitu vikubwa. Atafanya mambo ya ajabu. Namshukuru ndugu Jilia ambaye ametuimbia. Mungu akubariki sana. Yale ulisema nimeyaona kama uko Mkristo. Wengine walikuwa hapa juzi, walipomaliza imba wakaenda wakasema iko sawa, walikuwa tu imba na wajiendeza hapo. Lakini ukiona mwimbaji anangoja ibada iishe, jua kama ule mwimbaji anaokoka. Kwa kuwa kwa shetani anatawala sana ni kwa waimbaji. Nashukuru kuona ndugu Inosa. Nimeona akiimba, nimeona akicheza, nimeona akisimama. Nawaza wale waliomuona wanamshangaa kwa sasa. Ambia ali pembeni yako, Mungu iko hapa. Haleluya. Alikuja wakimnyangula, lakini yeye mwenyewe anasimama na yeye mwenyewe anatembea, na niliona akicheza. Nikasema sifa kwa Bwana. Amen. Nashukuru na wewe ambaye tulianza nawe mkutano wa siku 3 mpaka leo. Mungu akubariki. Hata na wale wamekuja leo, ninajua Mungu atafanya kitu katika maisha yako leo. Nashukuru kwa wewe ambaye uko na jima pesa kwa kununua kiwanja hapa. Kwa wale wenzetu ambao wako nje wanasumbuka, lakini najua hiyo mateso itaisha tu. Mungu iko na tuambie imeisha, na mimi najua imeisha. Mungu aseme bongo vinaweza kawia, lakini vitatimilika tu. Sisi tukue na imani. Sasa niliona waimbaji wamwe wanaimba mlashekina wakaenda, walienda wapi Steve? Mungu akubariki sana. Hivi kesho wanakuja tena na wanaimba pale kumaliza jimbia hapo wanaenda bila kulomba ruhusa kwa pastor. Hata oh, Pastor Fidele, mimi naingia mu byako kwa sababu balikulaka. Basi Bwana asifiwe.
Hatufukuze mtu na hatutengee mtu. Tunaacha watu wanajifanyizia vile wanataka. Ni vya mzuri wala ni vya mbaya. Sawa. Nikikamata decision hapa tena nje mtasema papa haiko vile. Na viacha vile. Lakini Mungu habakutana tu kwa biko tu. Haleluya. Unajua vyote vinaweza wakuia mnjia, watasema Pastor Moise amebasacrifice. Na sikukuu hako. Na sijue kwa walienda. Walienda wapi? Defense ndio hawalagake. Wakikuwa mwa hii kanisa haiko wa mtu. Ni wa Pastor Moise. Mnasikia waimbaji? Mtu hawezi weza kukuwa naenda mkanisa na anatoka kisha nasikia. Na alage presida. Na alage mwenye anasimamia waimbaji. Ile ni kukosa adabu na kukosa akili. Wakati unaenda na baba yako anakusindikiza, unakuwaka na nguvu na protection tena. Bwana asifiwe. Siseme walifanya mzuri, walifanya mubaya. Na sitawaambia, ndawaambia tu siku tutaonana nao. Sitawaambia hapa basema sema ile siku saa mulienda papa akasema ile ndio mimi nasema na waacha tu. Kesho waende tu. Sasa watarudia waisha watenga. Kamsa wanaenda fa sasa ile mweu tu kule. Na sifa zitamrudilia tu. Tunalea watu wa kwenda mbinguni. Hatulele watu wenye habatenda mbinguni. Bwana asifiwe. Hata mnyumba kama unaona mtoto anaenda bila ruhusa, jua kama atakuletea jaribu kule mbele. Si ni kweli? Hata bibi akikuwa anatoka toka mnyumba bila ruhusa hawana, anamletea kitu kikubwa kenye kinasumbua Adamu. Amen. Mimi nasema vile na waimbaji, baba mama na watoto na kila mtu yote anayefaa kazi ya Mungu hawezi enda bila kulaga mchungaji. Hata mshirika bakienda bananilagaka. Kuko mwalikamata leo bisi anaenda Beni akaniambia papa mimi naenda Beni. Sengera ananilamsha. Najua kingana lala, nikamwambia ndio nikingana lala sai. Baba utanisamea lakini mimi nafanya nini? Mimi nakulaga, mimi naenda Beni. Eske nilimkatalia? Nilimunyang'anya vya alienda kukamata kule. Nikishajua ni basi. Na voyage na kwa bien. Ombe Mungu akwambie mimi ni nani. Na akikwambia mimi ni nani utajua ukishuta tembea na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Tulikuwa hapa tuko tunazungumza juu Dieu est en action. Est toujours la foi. Amen. Ukuwe tu na imani. Mungu iko mkazi yake, iko nafanya kitu. Na mimi naambia mtu mmoja hapa ambaye alikuya leo, Mungu anasema iko mu action na atafanya kitu kikubwa katika maisha yako. Naambia watu waliodharauliwa, heshima yako iko kumlango na kwe. Naambia watu waliokosa watapata juma hili. Wewe ambaye biko wanafukuza mnyumba, usilie tena. Mungu amekuya kulipia nyumba kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe tena. Nasema Bwana asifiwe tena. Pour qu'il y ait l'action, nilisema vitu viwili na leo ndaongea viwili vingine. Amen. Nikasema kunabidi kukue nini? Inabidi kukue imani. Hapa ndio banazungumza, banasoma kuna mahali mtu ambaye alikuja alikuwa waniwa kwa ugonjwa, Vipofu, viziwi na viwete walikuwatupia kwa Yesu, pale pale watu wakafanya bakapona. Sikia, imani yenye libatosha kunyumba, hata watu biko ba mingi tuwatupe kumigulu ya Yesu, ilikuwa ni imani. Na wewe hivi ulitoka kunyumba ukakuya hapa, imani inakupa kila kitu. Lorsque Dieu est en action, wakati Mungu iko kukazi, hakuna mwanamzuiaka. Naongeaka hivi, Mungu akisema ni kama mai inafunguka. Mai habaifungie njia. Gisi uko naifungia njia ndio iko na vimba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema ahadi ya Mungu ni kama maji. Maana Yesu Kristo ni maji ya uzima. Habafungi yake maji njia. Ukiyafungia njia itapanda zaidi ya kupanda. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Kila atakayesimama munjia ya baraka zako, kila atakaye kuzuia, wewe utampandia, yeye atakuwa chini. Sijui kama unanisikia mimi naelewa. Kila atasimama wewe kwa kukufungia njia, utamwambia mimi ni maji ndavimba tu. Oro wakati maji inavimba haifanyi nini? Ukitia hii itapanda kulukuta, itavimba, inavimeza nini? Ukuta. Acha nikwambie, kila atakayesimama munjia ya baraka zako, munjia ya benediction yako, Mungu ataingia matendo ama muaction yake. Atapanda, na wakati atapanda atameza adui wa maisha yako, atameza kila kitu chote kilikuwa kinasimama maisha yako. Sifa kwa Bwana. Haleluya. Probleme ni imani ya kwanza. Ya pili tukasema nini? Qui est la présence des anges. Sio vile? Kukue presence wa malaika. Kama malaika haiko, hata muimbe, hata muombe, hata musifu, hata muabudu, itakuwa sawa Barca na nini na Real. Watu kuvunjana tu. Batu kila mtu iko nafanya nini? Ho, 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 batatoka mule na hakuna mwatabeba kitu. Lakini kama malaika yuko pamoja na wewe, unatoka na raha, unatoka na furaha, unatoka na jibu ya mahitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Dieu n'est pas partout. Inaweza kushangaza pana. Dieu est partout parce qu'on l'appelle omniprésent, omniscient. Mais il n'est pas en action partout et il ne reste pas partout. Sio kama unanisikia? Mungu na umungu wake iko fasi yote, lakini haingiake kwa matendo fasi yote, na hafanyake nini kazi fasi yote, maana haikae fasi yote. Ndio maana naambia wageni wako hapa, ukifika mwa hii kanisa, kama uone Mungu iko hapa, hakuna vya ufana. Unafanya nini? Unaenda. Na kama kwa alikusindikiza unamwambia sitaenda tena mule, wewe ende. Maana hapa hatukie mwa hii kanisa juu tunakosa vya kufanya. Hatuikala hapa juu tunakosa vya tunakuya kutafuta Mungu akutanane na sie, malaika wake atupatie venye tuko tuna lazima. Maana Biblia inasema tukija kwa Bwana na mikono mitupu hatutarudia mikono mitupu. Kisha anasema tukikuja na mizigo hatutarudia tena na nini? Na mizigo. Ni kusema kila anakuya mpresence ya Mungu anarudiaka na vitu vyote vilishaisha. Yaliyo magonjwa inapona, yaliyo giza inashindikana, na vile vilikuwa vinakosa maisha yako na vipata. Maana kwake kuna yote, ndani ya yote na katika yote. Ukimwamini tu atakufanya nini? Utaona utukufu wake. Chapia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema qu'il y avait beaucoup, plusieurs malades. Watu wengi na wakabadetai, vipofu, viwete, viziwi, wote wakabatupa kwa Yesu.
Kikiko kya kushangaza nini? Balipomtupa kwa Yesu, Yesu hakubauliza nyinyi banani, lakini aliwaponya. Acha nikwambie, wakati Yesu atakuja maisha yako, hataangalia we ni nani, hataangalia ulizaliwa wapi, hataangalia ulizaliwa na jamaa gani. Maana Mungu hana lazima ya jamaa yako ili akutendee. Tu ne dépends pas de ta famille. Haudependre na jamaa yako. Unaweza zaliwa mjamaa ambao watu biko wasabataruka, walevi wote na bakushikoyolea hata munji. Lakini wewe unatoka mtumishi wa Mungu. Ni kusema haiko gisi unaniona ndio gisi mimi nakuwa. Kwa kuwa mimi natoka mjamaa zenye ziko tofauti na yako. Kila mtu anatoka myake, lakini Mungu anamuita kivyake. Haangalie madhaifu ya bakwao na haangalie madhaifu yake. Sifa kwa Bwana. Ambia ile pembeni yako, hatuangaliane hapa. Kila mtu anajua kwenye anatoka. Na kila mtu Mungu atamgusa gisi anataka. Atampa vya kwake, atamgusa kivyake, atamtendea kivyake, atagusa maisha yake kivyake. Kila mtu ana probleme yake na kila mtu atamjibia kila kivyake. Mtu mbele akupatia na kuuliza wewe ni nani, unatoka wapi, kabila yako ni nani, jamaa yako nani, babako haiko wapi. Lakini Mungu yeye anakuambia mimi ni baba wa watoto wote. Unapofika kanisani, ukikutana kanisani mna ubaguzi, toka ndani. Sisi hatubague watu. Sisi sote ni watoto wa baba mmoja. Uwe Mshi, uwe Mnyarwanda, uwe nani, sisi wote ni watoto wa nani? Wa baba mmoja. Kuja tu kwa Yesu. Unapokuja kwa Yesu na Yesu anabadilisha maisha yako. Sifa kwa Bwana. Huyu baba mimi sijui anatoka wapi. Sijui. Na jina yake. Najua tu jina nyingine siwezi sema, basi nifunge sasa niharibisha jina la watu. Hallelujah. Mefasi ngino namuuliza, anakuambia hatuna programu tena ya kupokea mgeni mwa kuima mwaima siku. Kumbe bana kuchuya tu. Anakuambia haiwa hana jina ya bali. Hana jina ya Bamurula. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bamurula, la Makambale, kanini. Sijui. Sisi tunapokea kila mtu. Na ukuye na gisi wewe huko. Mungu atakubadilisha gisi wewe huko. Atakutendea gisi wewe huko. Atabadilisha maisha yako gisi wewe huko. Sifa kwa Bwana. Viwete, vilema, viziwi wote wakafanya nini? Waliponajwa nini? Walikuwa na imani. Deuxième chose, troisième chose. Naongeza, haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Yakobo anakuya. Sana anakuya, anaenda iko naenda tafuta nani? Esau ndugu yake. Haleluya. Sasa anaenda tafuta Esau ndugu yake, mambo ilitokea nini? Akalala. Mahali alipolala akaona malaika wanafanya nini? Wanapanda kisha wengine. Bwana asifiwe. Akapaita El Bethel. Inabidi kwenye Mungu atafanyizia action kukue malaika wa kupanda na kushuka. Nikusema malaika anapopanda anapandaka na mahitaji, anaporudia anashuka na nini? Acha nikwambie, hapa ni mahali pa Beteli, mahali ambapo wa malaika wanashukaka. Wakikutana tuna probleme ya kutozaa tunazaa, wakikutana hatuna kazi tunarudisha na kazi. Inabidi kukue malaika pale. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie kitu kitakutikia sana, kitakushangaza. Nilipokuwa niko naomba, nauliza Mungu nifanyeje? Akaniuliza uko unataka kufanya nini? Nikamwambia basi. Nikaanza kumwambia vya kanisa. Oh, unaona kiwanja kanisa ya Goma iko hivi. Akaniambia si wewe ni malaika? Ah. Akasema bana niambia tu vile. Tena malaika wa kanisa. Sina mabao. Kisha akaniambia si unaombea kama mbali wanapona unakuwa wako. Si unakuwa watu wako. Na mimi nikajivuna ile mwa ile saa. Haleluya. Niko naambia mtu mwiko hapa, Kuna wamalaika ambao wako ku disposition yako siku ya leo. Tutawaachilia wafanye kitu kwako leo. Les anges, haiko les anges déchus, mais malaika wa kutoka mbinguni, katika mbingu za Bwana. Hallelujah. Sifa kwa Bwana. Biblia inasema ilibidi kukue nini? Beteli. Niko nasema polepole juu tusikiane. Nisilalamike lalamike ama nisiseme seme vya mbio mbio. Sema papa, mbona ulisema mbio? Nasema hapa ni Bethel, mahali wa malaika wanakuja, wanabeba mahitaji. Wanaporudia wanarudia na nini? Sasa kenye kiko kia kushangaza nini? Yakobo akasema hivi, wewe ninakuona unapita na shuka naenda hapa, nimepatia jina na hapa kunaitwa Betele, nyumba ya Mungu. Ni kusema mahali ambapo Mungu haiko, haiko nyumba ya Mungu, ni karaoke, ni nganda, ni kinyumba. Ndio nakutana huko mkanisa, uliendamo na a, unakuwa na okibe, okare, o, o, o. Donc unakuwa o, cela veut dire que ulienda mkanisa hauna kitu, njoo napondekania na mule mkanisa, mekebiko wanakuambia, wanakupatia, wanakutia moyo. So naenda papa mchungaji, niko na problema, anakuambia se chunga muda wa Bwana. Hivyo vinataka unapashwa vipita ndani mwanangu. Bwana asifiwe. Ni foto. Mimi sichange mbe bachungaji, ni ba foto tu. Me habana kitu. Habiko mandate, haiko bababa. Me ni bababa wa kujitia. Amen. Aone mtu anasema sasa hamjue kani kwa baba yenu humu, eske iko baba? Ni wa kujitia. Bwana asifiwe. Narudia kusema, Biblia inasema ilibidi akwe nini? Aone wa malaika wanapanda kisha wanafanya nini? Wanashuka. Na wakati wa malaika walipopanda, walipanda na mahitaji, wakarudia wanakuria nini? Na majibu. Akapaita El Bethel, mahali nimekutana na Mungu, akapatia jina. Nawe kila kwenye utakutanaka na Mungu, tia yako jina. Hallelujah. Ya ine ndio kumaliza. Ni mahali ambapo kunaita Peniel. Mahali nimeona Mungu uso, nimeona Mungu uso kwa uso. Akapaita Peniel. Bwana asifiwe. Mekuko makanisa zeziko humu ni Peniel, me hawaonanaka na Mungu na hakuna kitu tu, ni jina tu. Hapa ni Betele, Betele hakuna kitu. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema alipogombana na malaika mpaka akambadilisha jina. Wakati alipobadilisha jina akasema hivi, nimekutanana na wewe na jina lako ni nani? Hautaitwa tena Yakobo, lakini utaitwa nani? Israeli. Kisha pale pale Israeli akasema hivi, mie nimekutanana naye hapa, ninapaita nani? Peniel, maana nimekutana na Mungu uso kwa uso. Jina la Bwana libarikiwe. Peniel ni kusema kukutana na Mungu uso. Nimalize sasa kusema hapa, mwa hii kanisa mko en action. Dieu est en action dans cette église. Wakati iko mu action, sikia Mama Josue mwenye amemaliza ombea mtoto hapa, aliponiita nikamwambia unataza la papa, maumivu inatapita, haitapita, unataza papa, iko kusengi na katala, namwambia isha enea. Akazala, ikazala mkombie musengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule mama ananiita iko hospitali. Papa, mtoto wangu anataka kufa. Anataka mbeba msaldope. Oh bana enda msaldope. Unamwambia wewe, mwambia isha isha.
Na sofe tumbo yako, ana shofe. Shofe mikono yake, shofe hayo. Tia kutumbu, enda zala. Iko wanataka awazale na afanya nini? Operation akafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dieu est en action. Unaweza fahamu karamusi ya vile unawaza tu na wewe uko vile. Unashangala hapa. Ndio nilikuwa namwambia Mungu, mvula ikinyesha kesho itakuwa utapata haya wale watu utawewa wapi? Kaniambia mwanangu vishaisha, mvula haitanyesha dimanche. Bwana asifiwe. Comme Dieu est en action dans cette église. Bibi ya Imana Gon anafanya nini? Bana muopere ya mtoto wa kwanza. Sasa walimuopere mtoto wa kwanza. Banaenda kuniope, wanamwambia data ekoi ukuye tukuopere maana hawezi zala bila operation. Mtoto hayakomala. Hayaeneza miaka yenye inaweza tuma bibi unazala mzuri. Juu ukiendelea kupuzea vitafanya nini? Vitu vitaharibika. Anaenda Mungu anamwambia ukienda kule kuiniwa batakuopere. Enda kwa masere mbio mbio utakuwa utazala. Mwenye alikuwa kule kwa hospitali nani? Ni Mungu tu. Akamtangulia wapi? Akakuwa mwakisho kule kwa masere. Alipoanza banganga wakamwambia hii katre yako haiwezi rudia kunyumba. Bana mpatobola binashindikana. Bana mprepare sasa kwenda kufanya nini? Kumuopere. Njoo ananiita papa, ilishashindikana. Ishashindwa nako hakuna maumivu hata. Mimi namwambia felicitation na Tazara. Hallelujah. Felicitation anafanya nini? Akafanya nini? Ukombye kukati bila maumivu. Apre kumaliza zala apre iner ndio anaanza sikia sasa maumivu. Ni juu ya nini? Juu ile maumivu haitaitika tena bamuopere. Maana ile maumivu ingekuwa bangemuopere, meibidi azale bila maumivu ili afe nini? Haleluya. Tuchapie Yesu makofi. Haiko tu ile. Sona mama anatoka hapa. Iko mu 5e naissance, première naissance, deuxième naissance, troisième naissance, quatrième naissance, kukumuopere. Tena akaniambia papa, mtoto wangu hayakomala ni mdogo. Tena banatani opere, nikamwambia nani mwana kwambia kama atakuopere? Amen. Mimbe ilipo mluma kaniuliza papa uko wapi? Tunakuya na bwana wangu. Nikamwambia kuya naye mbio mbio haraka. Wakanikutana kubiro. Nikamwambia bwana felicitation za. Au bwana ni opere. Naambia nani mwalikwambia kama atakuopere? Bwana asifiwe. Kuna watu Yesu alikutanana nao hawakukuwa na imani, lakini imani ya Yesu yo peke ikafanya kitu. Apre bwanaka akamsindikiza. Apre kumsindikiza, apre quelques minutes bwanaka ananiambia se, papa, unajua ule bibi alishazala. Anazala bien. Bien njo hae. Bila operation ni bien ile. Alizala tu saa wengine. Ase naye njo anaonekana kama anazala. Njo hakukuwa alishazala. Njo wa mara kwanza ile ni première naissance. Haleluya. Uliza ile pembeni yako vile vinakuwaka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuchapie Yesu makofi. Acha niseme kitu kimoja. Kila aliyekukatala maisha yako, hivi unafika ku Sainte Montagne atakuitika. Na kila mwenye anataka akuue, yeye atakufa mbele ya wakati. Naongea kila atataka maisha yako ikufe, yeye atakufa mbele ya wakati. Naongea katika jina la Yesu. Na kila mwenye iko humu ambaye yuko wanafuata, tutafyeka adui yake wote wanamfuata kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema nimefika Peniel. Niko hapa Bethel.
Kila mambo yangu yote itarudia kwa jina la Yesu. Sema itarudia. Itarudia leo. Kila cha kwangu kitarudia. Jésus est en action. Yes, Yesu yuko en action. Atarudisha kila cha kwangu. Papa, kuko mtu mwenye atakwambia kama weye amekuselection watu wataimba, kisha anakuambia kama il va commencer à te payer chaque fin du mois. Kisha anakuambia atakuproduire, kisha atakwambia atakutosha Kongo, anakubeba mbali. Ukipimo naenda ako, wenjo niko naambia papa, ukipimo naenda ako Julien, hautaimba tena. Katika ulimwengu wa giza wamefanya jambo kusema kama inabidi wakutafute wakupate. Usimtumikie tena Mungu, utumikie dunia. Batakutosha hapa, banakubeba kwanza Kinshasa, apre Kinshasa banakubeba Nairobi, na njogisi uko naisha, unakuwa sabuji yenye lishaisha. Ukipenda unaenda huko, ukipenda unaacha. Si mtu iko shwa, iko na libre shwa. Lakini nani anaweza pima? Biblia inasema tusipinge unabii, lakini tufe nini? Tuichunguze, aichunguze. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watu wengi walikuja kwa Yesu. Na wakati walikuja kwa Yesu wakakuja na mizigo ya viwete, ya viziwi, ya visikio. Nataka niambie mtu mmoja leo utasikia. Leo atasikia. Kila aliyekufunga hata utamsikia. Jana niongea mtu mmoja hivi nikasema kuna watu ambao wataona maadui. Mliwaona? Mliwaona wale wadui? Tuchapie Yesu makofi. Sema Yesu, Mungu iko hapa. Yala anasema inaonekana. Kumbe niko nabii. Sifa kwa Bwana. Sikia, wakati ambapo walipoleta Innocent, nikamwambia Innocent umepona. Innocent akaniambia ça ne marche pas pasteur. Nikamwambia ça va marcher. Naona wakati mtu iko magumu, mateso iko mingi, unawazaka vinafaa nini? Wakati Mungu uko naona vinaisha, Mungu yeye iko naona vinafaa nini? Acha nikwambie, kila alikukatala atakuitika, na kila aliyesema vibaya kwako atamshangala leo. Wale waliokufunga kipofu. Kipofu ni mtu ambaye haoni, ni mtu ambaye hakule vyenye anapenda, havee vyenye anataka, haikae kwenye anapenda. Acha nikwambie, utakaa kwenye unakaa, unapenda, utatembea kwenye unataka, utavaa vyenye unapenda kwa jina la Yesu. Naongea kwa jina la Yesu, kila atasimama munjia yako, wewe ni maji, uliamini maji ya uzima, watameza maadui yako, wewe utapita mbele. Bwana niende salimia yuko kule nje. Sema mimi ni maji, ndavimba. Nikipovimba maadui be watakuwa mbele, hata be batanifuata nyuma, batamezewa. Sema batamezewa, batamezewa. Kama unaamini leo mchapie Yesu makofi. Karibu sana. Mimi nawaona, mimi nafurahi sana. Hii mateso inaenda kuisha. Sikia niseme, wewe ambao uko unanifuata, wale waliokutanana na Yesu, Yesu alibadilisha maisha yao. Wale waliokuwa na Yesu, Yesu akabadilishia. Acha na wewe nikwambie, hivi umefika hapa, Yesu atabadilisha maisha yako. Wale waliokukatala watakuitika kwa kingufu. Hawatakuitika juu ulifika, watakuitikisha kwa kingufu. Sikia nikwambie, kila adui wa maisha yako sema namkanyanga. Namkanyanga. Mimi ni maji. Akienda mbele yangu ndavimba. Ndavimba. Ninapovimba ndameza. Sema ndameza adui wa maisha yangu. Kila anayesimama kuangamiza maisha yangu, wawe walozi, wawe wachawi, wa familia yangu, wa ndugu yangu, wale wote, kata circle, wale wote, kata circle, wale wote nawazika, nawachimbia shimo kote kwenye viko, mbele, nyuma, Kuume, kushoto, kote kwenye biko, na wakatia shimo, na watia ndani, na mwenye atakatala ataingia amo kwa kingufu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sikia niseme. Biblia inasema kulikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Musa. Njoo mie hapa. Musa alikuwa akileta wana wa Israeli, njoo nyie hapa. Biblia inasema ya kwamba wale waliofuata Israeli wakawaza wataua Israeli, kumbe wale ndio watakufia wapi? Munjia. Niko naambia mtu mmoja hapa ambaye kila atakufuata munjia yako, yeye atakufa, wao wataendelea. Atasema amekufunga, atajifunga mwenyewe. Sema nina Mungu mzima hapa, nimemuona hapa. Hapa ni Penuel. Kila atakapotafuta ni kuua, atakufa yeye peke kwa jina. Nasema atakufa yeye peke kwa jina. Kama unaamini hilo, mchapie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Ambia aliye pembeni yako, hata jangwa haitanimeza, hata gharika haitanimeza, ila wale watakuja kuingia mbaraka zangu, wao watakufa, mimi ndaendelea mbele. Maadui yangu niliowaona sitawaona tena milele. Salimia aliye pembeni yako, mwambie nyamaza kimya, mateso yako yameisha. Mwambie mateso yako yameisha. Kila adui wa maisha yako, wa nyota yako, wa kazi yako, wa watoto yako, wa watoto yako, wa uchuruzi yako, na mkatia circle. Umwambie hivi iko mwaishimu. Alisema sitaolewa, sitajenga, sitatumika. Mungu wa baba yangu Moizi, jiokipe naye. Yesu ulijiokipa kana wa Israeli, ujiokipe na wadui yangu ambao wananitesa miaka, wanaotesa maisha yangu. Leo saa hii nawazika. Nasema nawazika, nawazika. Kama unawazika, mchapia Yesu makofi. Haleluya. Sema mimi ni kama ndege. Sema mimi ni kama ndege. Sema mimi ni kama ndege. Sema vile mimi ni kama ndege. Hawanishike. Mwenye atatafuta kunishika atalungula, mimi ndaendelea mbele. Mwenye atataka kuniangamiza ataangamia mbele yangu. Ataangamia mbele yangu. Sema ataangamia mbele yangu. Namtia mserkle. Namtia mserkle. Atafuta kutoka, atakutana Mungu wa Moizi, amemwapiga, atamzisha, atazika kule, hataonekanaga tena. Kama unaamini ndio mchapie Yesu makofi. Namaliza kusema. Haleluya. Namaliza kusema. Mtu anapokuwa, tulisoma jana ya kwamba watu wengi wanaweza kukuona na wewe, wanalia, wanaenda kukusika. Kumbe biko wanawaza kukuzika, kumbe ndio wanaenda kukuishi. Kila atakapotaka kuzika maisha yako, yeye azikiwe mbele yako. Sikia niseme, usionele yake mtadui, na usiseme mimi namwachia Bwana. Ukisema ninakuachia Bwana, unajiachia we mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Usisemake eti mimi nakuachia Bwana kupiga. Wewe fanya hatua, Bwana afanye ingine. Sijui kama nakwambia biko étrange. Biblia inasema vita tuviachie nani? Vyae. Asa vita ni vyangu, muniachie navyo. Njoni. Aporo wale tu. Bwana asifiwe. Sive simama. Haleluya. Sive akuje mbele yangu. Sie huyu mwaiko hapa. Aninyanganye Nasema vita ndakuachia, beba ile telefoni na kuachia Bwana. Kweli tu Mungu atanipa hayo. Nani duru? Ni mimi. Mama Rose, mchawi anapofika maisha yako, kenye utafanya nini? Ambia Mungu, huu mchawi nimemtengenezea nguo ambaye namwenea, ambaye namfaa, na kamata fimbo nampiga kwa jina la Yesu. Pale njoo atafanya nini? Utampiga kwa nani? Kwa jina la Yesu. Wewe uko nampiga kwa nguvu zako, lakini mwatampiga ni nani? Ni Yesu. Muloge tu, unawaachia Bwana, unajiachia we mwenyewe. Anasema hivi, kila kitu tutaomba kwa jina lake kitafanya nini? Sasa wakati ambapo ninakamata mchawi namtia mbele yangu, namwambia we mchawi, sasa hivi ninakufyeka kwa jina la Yesu. Hapo Yesu anatoka mbinguni kwa neno lake, anasema kenye mtoto wangu ataomba ndakifanya. Tunamfyeka kwa jina la Yesu. Ambia lepe tutoshe imani ya waporo. Hallelujah. Eske uko tayari kwa kumfyeka adui? Uko tayari kwa kumfyeka adui? Sikia niseme, tulipoanza hapa Mungu akasema kuna watu wataona maadui. Umewaona? Si, kuna wale ambao waliwaona maadui. Sikia nikwambie, jinsi uliwaona utawakamata sasa. Kamata hao kwa kiroho sasa. Maana walikuja katika roho haukuwaona. Kimwili wanajifanya kama marafiki, lakini kiroho wanajifanya waadui. Sikia nikwambie, chukua hao kama vile unachukua ibafle. Huyu mtu ulikuwa unasumbua mimi, kwa sasa usiku ulikuja na mimi nakuja sasa kwa mchana na kubeba kwa Yesu Kristo ambaye ana fimbo ya chuma. Kamata fimbo ya chuma, piga kwa jina la Yesu. Nampiga huyu mtu kwa jina la Yesu, nampiga kwa jina la Yesu. Huyu mtu atalamka akivimba. Na unampiga mahali pabaya ili yeye asikie kweli amepigwa. Na mtu ambaye anapigwa na Bwana hakuna mwanaweza kumtibu. Unaamini ile? Wale ambao watakapompiga Kristo ni wale ambao wanamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya. Kama wewe haujamwamini Kristo, ni wakati hao ili tuombe tukiwa pamoja. Wewe ambao haujabatiziwa, haujamwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, njoo ukuja hapa mbele. Mimi nitakuwa huko nje, wewe kuja hapa, maana kuna kazi ambayo inanichunga huko. Mimi sitashinda na kubembeleza, mimi sibembelezake wa kubatiziwa. Wengi walikuwa baba usinibatize sasa hivi. Na wakati tulipoenda kubatiza hakubatiziwa. Kubatiziwa ni Mungu anapokuita ndio utabatiziwa. Mimi si kazi ya mtu, maana najua kwenye mahali ninambeba. Haleluya. Haleluya. Ukibatiziwa na baba ambaye hana agano na Mungu, utabatiziwa kama kunawa. Lakini ukibatiziwa na mtu ambaye ana agano na Mungu, unabatiziwa na mtu ambaye ana uwezo na mamlaka, na hiyo mambo inaenda na wewe. Kuja hapa mbele, mimi naenda huku nyuma, huku ya hapa, na kuja hapa nikikuombea tukiwe pamoja, tukisipiga adui shetani pamoja. Sifa kwa Bwana. Chapia Yesu tena makofi. Chapia Yesu makofi. Huku nje sikuja kutafuta mtu, lakini nakuja ongea na mtu hapa. Biblia inasema wale wote walipomwamini Kristo aliwafanya kuwa wana. Na wakati alipowafanya kuwa wana, alibadilisha maisha yao. Acha na wewe Yesu akubadilishie maisha leo. Abadilishe kila maisha yako, na kila aliyekukataa kuitike, na kila vyenye vishindikana kwako viwezekane. Nataka niambie mtu mmoja hapa, vitawezekana. Sema vitawezekana leo. Tena vitawezekana leo. Tena vitawezekana leo. Kama unaamini leo, mchapie Yesu makofi.